Alipokuwa ameitawala nchi ya Umedi na Uajemi, na kwa sasa ni nchi ya Iran, Nehemia alimwomba mfalme akiwa anahuzunika sana kutokana na kule alikokuwa ametoka, yani Jerusalem. Baada ya Jerusalem kuwa ukuta umeanguka, hekalu limeanguka, na wana wa Israeli walikuwa kwenye utumwa katika nchi ya Umedi na Uajemi ambayo sasa ni nchi ya Iran. Mfalme Koreshi alisimama, akampa vifaa, akampa na mali, akampa na walinzi kumsindikiza Nehemia kuujenga ukuta mpya wa Jerusalem. Kwa kitendo hiki ambacho Mheshimiwa Rais umekifanya siku ya leo, ninakulinganisha na Mfalme Koreshi ambaye Mungu alimtambua kama mpakwa mafuta wake. Pili, kanisa la Calvary Assemblies of God, nikiwa kama mwangalizi mkuu wa makanisa yote katika nchi ya Tanzania, kwa kufuata misahafu na kuiangalia Biblia inasema, tukimnukuu Nabii Suleiman anasema, watawala wote ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Mahakimu na viongozi wote wa dola ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Hii inaonyesha kwamba wafalme wote wa dunia, watawala wote wa dunia, kwa mujibu wa msahafu ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Na leo hii tumeona mema yako ulivyokuja kuwa pamoja nasi kuhakikisha kwamba ibada ya nchi yetu, ibada zetu nchini zinakwenda vema. Jina la Bwana libarikiwe. Ni maombi yangu na dua Mungu akapate kulibariki taifa letu na kuliinua na kuliweka mahala pa juu. Na ni maombi yetu na dua ya kwamba Mwenyezi Mungu akakubariki na akajibu haja ya moyo wako na hatima yako ikawe njema. Kanisa la Calvary Assemblies of God limeanza miaka 30 iliyopita, na tunayo heshima kubwa kwa waasisi wetu ambao tulisimama nao. Nitakuwa sijatenda haki nikimkumbuka baba yetu wa kiroho aliyekuwa ametuwekea mikono kwa kazi ya Mungu, si mwingine ni marehemu Moses Kulola. Na vile vile nitakuwa sijatenda haki kumkumbuka katibu wetu mkuu wa kwanza Dr. Zephania Rioba ambaye alitangulia mbele za haki, walitoa mchango mkubwa sana na hivi tulivyo. Nikimzungumzia baba yangu wa kiroho mtumishi wa Mungu Bishop Moses Kulola, nakumbuka hapa namuona rais wetu wa awamu ya 4 Mzee Kikwete, ulihudhuria mazishi yale na tulikuwa pamoja Mwanza. Na hii inaonyesha mshikamano mkubwa wa halisi na kuonyesha kwamba serikali haina dini bali Watanzania wana dini tofauti. Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa ajili ya yote. Tulianza katika kipindi hicho miaka ile 30 iliyopita, watumishi wengi ambao tuliokuwa nao, ambao tulikuwa tunatembea nao, tunafanya nao kazi, wengi wao walikuwa watoto. Mmoja wapo ni huyu Bulldozer Mwamposa umekaa hapa. Tulikuwa na vipindi vigumu sana, vigumu sana, kwa sababu wakati Mungu alipotupa ufunuo huu sawa sawa na Isaya 58:11-12 ya kwamba you shall raise foundation of many generations, that is the call which God has given us, kuinua misingi ya vizazi vingi. Na katika miaka ile ilikuwa ni ngumu sana kueleweka na kuweza kueleweka katika jamii, lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia awamu ya kwanza mpaka hii, walituona, walitulinda, na leo wale watoto walikuwa na miaka 30 wana miaka 50. Na uamsho hivi sasa umekuwa ni mkubwa mno, kwa maana hii kazi ya Mungu ni sawa na relay.
Unakimbia, unaenda 100 meter, unamwachia mwingine, alafu mwingine anamalizia 400 meter. Ndio maana lazima kuwa na umoja na mshikamano ili kuweza kukidhi lile wazo la Mungu. Kwa hiyo ndio wito wetu wa kuinua misingi ya vizazi vingi. Lakini kwa siku ya leo ningependa kuzungumza na kanisa kwa ujumla kabla sijaletewa kitabu changu kile. Katika Luka ile sura ya 4 mstari wa 18, Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipa mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Haya ni maagizo ambayo Yesu Kristo aliyatoa alipokuwa ameongea na maandishi na Mafarisayo na wakuu wa dini wote, na kusema ya kwamba jamani, maudhui yangu mimi sijaja kuvuruga imani za watu, sijaja kuvuruga dini za watu, bali mzigo wangu nilio nao ni kuwahubiri wanyenyekevu habari njema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Na hichi ndio kitu Mheshimiwa Rais tumekibeba katika miaka yote. Kanisa la Calvary Assembly of God halina ugomvi.